Licha ya jitihada za serikali ya awamu ya sita kuwapunguzia mzigo wakulima juu ya upatikanaji wa mbolea za ruzuku kwa bei rasmi ya shilingi 70,000, lakini bado upatikanaji wa mbolea hizo unadaiwa kuwa na changamoto kubwa, ambapo wajumbe wa halmashauri kuu CCM kata ya Mbumi na Kasiki wilayani Kilosa wamewataka mawakala wa usambazaji wa mbolea hizo kuongeza idadi ya vituo vya usambazaji. Wakibainisha hayo, baadhi ya wajumbe wa mkutano wa halmashauri kuu CCM kata ya Mbumi na Kasiki wilayani Kilosa, ambapo wameeleza changamoto za wakulima ni suala la upatikanaji wa mbolea hizo kwa wakati, huku wakiomba serikali kuongeza nguvu kwa mawakala ili waweze kufanya zoezi hilo kwa ufanisi. Aidha, katika mkutano huo mbunge wa jimbo la Kilosa Profesa Palamagamba Kabudi akapongeza namna ya serikali inavyowasaidia wakulima kwa kuweka mbolea za ruzuku, huku akibainisha changamoto ya zoezi hilo linasababishwa na baadhi ya wakulima wengi kutojiandikisha katika daftari la mbolea hizo.
Madukani 150,000, 200,000 mbolea, lakini mbolea ya Mama Samia ya 70,000 haipatikani mpaka sasa hivi. Hata mimi ninavyokueleza, mimi ni mkulima, sijapata mbolea. Ukiuliza inapatikana wapi, unaambiwa bado, kwanza subiri. Majina ngojea, karatasi hakuna, zimeisha. Kwa hiyo tunamwomba Mheshimiwa mbunge asaidiane na mkuu wa wilaya wa sasa hivi ambaye amefika wilayani Kilosa, wananchi wapate mbolea kwa wingi. Tunaomba mama, mbolea tuna shida, wanakulima hawapati mbolea huku, wanakudanganya watu, mbolea inakwenda kwa walanguzi.
Leo mtuambie wakala ni nani? Tunatembea na control number tu, tunamaliza muda mrefu, tunazo zitakuja kuzisahau bure. Ni nani wakala hapa wa hii mbolea ruzuku? Na la sivyo tuko tunaomba hata wafanya biashara wa pembejeo, hebu wapewe idhini ya kuuza hizi mbolea hiyo hiyo kwa laki na 40. Mimi nitapima. Manake hii 70 kweli nafuu, lakini siipati sasa. Bora kwenye laki na 40 nende naipata kwa wakati. Sasa kuna haja gani nije kuipata 70,000 mmea umeshaharibika? Sasa kuna haja gani hapa? Bora niambiwe sasa, nafikiri tuambie kama maduka ya serikali, si yapo ya dawa, yapo ya serikali na nani. Mimi naangalia kama huko nimekosa naenda huku. Mimi niko naomba sana mheshimiwa mbunge tuangalie hayo, hebu tusaidie.
Mheshimiwa mbunge, serikali yetu kupitia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na wewe mheshimiwa mbunge na waheshimiwa madiwani mmetoa mbolea za ruzuku kwa wananchi, lakini changamoto kubwa iliyoko sasa hivi, vituo vya kuchukulia mbolea hiyo ya ruzuku kwa wakulima viko mbali. Kama leo mbolea ya ruzuku iko Kilosa, mtu anatakiwa atoke Magubike ili aifuate Kilosa, ni sawa sawa na hakuna ulichomsaidia. Kwa hiyo tunaomba mamlaka zinazohusika wakashughulikie swala hili, wahakikishe wanafungua vituo vya kutosha vya kutolea mbolea ya ruzuku kwa msimu wa kilimo ujao.
Uamuzi wa kutoa mbolea ya ruzuku sio uamuzi mwepesi. Ni uamuzi ambao Mheshimiwa Rais ameufanya kwa makusudi kabisa, akijua kwamba Watanzania wengi shughuli yao ni kilimo. Na maagizo ya Mheshimiwa Rais, mbolea ya ruzuku itauzwa kwa shilingi 70,000 kwa sababu gharama nyingine serikali imefanya nini? Imelipia. Sasa changamoto kubwa iliyojitokeza, na tuhamasishane, watu wengi hatujajiandikisha katika daftari la kupata mbolea ya nini? Ruzuku. Nilikuwa Ludewa, madaftari yako matano, hata moja halijajaa. Kwa mimi niwahamasishe wale wote ambao hatujajiandikisha, twende tujiandikishe. Na kama baada ya kujiandikisha kutakuwa na matatizo, niambie ni mara moja nitalishughulikia. Lakini pili, nitachukua hatua ya kujua ni nani mawakala walioandikishwa wa kuuza mbolea ya ruzuku.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.